Tuko hapa maeneo ya Jangwani ambapo Young Africans leo wameanza kuuza jezi zao za kimataifa mara baada ya kuzinduliwa rasmi leo. Wananchi wanajibebea jezi zao. Tuko na Keilini akiwa mfuko wake wa jezi hizi za Young Africans. Ngoja tutazame ni jezi za aina gani. Hey, blue alisema yeye third kit ndio chaguo lake la kwanza na ndio hii hapa iko third kit. Mambo vipi Keilini?
Poa sana, za kwenu?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza nyuma geuka, uone nyuma nini kinajiri.
Nakwambiaje, hii Yanga ni kama maji. Jezi zetu hazina mikanda ya Brazil. Yaani jezi zetu ni quality. Anaitaka na aje aunge foleni. Kwa hiyo bwana mzee, mzee vipi?
Mzee vipi?
Mambo vipi?
Umevutiwa na material ya Sheria Ngowi?
Kuna mtu ameniagiza mimi nimekuja kuchukua.
Najua huyu jezi ya Yanga anaivaa muda anaangalia Barosa. Yaani jezi ya Yanga anavaa muda anaangalia Barosa, hawezi kubali.
Hapana, kuna mtu ameniagiza. Nilikuwa nampigia hapa na sababu bwana nimevaa Simba niko peke yangu, hawezi kunipiga, sasa hawezi kunipiga.
Hawezi kubali.
Vipi bosi?
Niko poa.
Jezi rangi gani umeagizwa?
Nimeagizwa haya njano kama ile pale.
Nani amekuagiza? Tupe siri.
Mtu ameniagiza wa Simba.
Mke au rafiki?
Ni rafiki yuko Songea.
Yuko Songea?
Yuko Songea ameniagiza.
Wewe umeionaje jezi ya Young Africans kwanza?
Wanajitahidi, ni nzuri.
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 Hajatoa sauti.
Lakini hata za kwetu ni nzuri.
Hajatoa sauti.
Hebu ongeza sauti.
Yes, umesemaje hapo?
Wanajitahidi, ni nzuri.
Jezi ni nzuri.
Kama za kwetu ni nzuri.
Nikikupa chaguo la kuchagua jezi moja ya Yanga unaondoka na ipi?
Mimi sijachagua, kuna rafiki yangu ndo amenichagua.
Wewe mwenyewe ipi ambayo imekuvutia machoni?
Hapana, mimi nimevaa ya Simba.
Hawezi kubali.
Sawa, tuko na Keilini hapa, ngoja tuendelee kuzungumza naye. Bana, uzi umeuona?
Material, unajua Sheria Ngowi sio muuza nguo. Sheria Ngowi ni designer. Kwa hiyo kama mtu ni designer, kwa hiyo inabidi akae atulize kichwa, atoe kitu ambacho kitaitika wapi kwenye soko. Tunapoangalia hapa hii foleni, watu wameunga foleni, lakini mpaka sasa hivi jezi za njano ni sold out. Mzigo wa jezi za njano ni sold out. The rest utakuta tu wapigaji wamechukua jezi ya njano, ndio jezi ambayo imeingia na thamani kubwa. Mpaka sasa hivi inauzwa 120,000.
Na 20.
120,000 jezi ya njano.
Na watu wananunua.
Na watu wananunua.
Mwitikio huo wa wananchi hapa Jangwani, una hakika jezi mpaka usiku kitakuwa ni hakuna
Nakwambia wewe kaa hapa hadi itakapofika sasa hivi ni saa 8, ikifika saa 10 hakuna jezi. Saa 10 hakuna jezi. Kwanza umeona arrivals wa mtaani, wa mikoani. Costa ziko Costa 12 zimetoka Mwanza na tayari wana vichinjio mkononi. Mwarabu lazima afe.
Na uzi mpya.
Uzi tunatinga mpya, misuli inafungwa kiunoni pamoja na idadi ya magoli.
Kesho ni wa njano.
Tunavaa mabaya kama hivi, ukiona joto unatia tu skafu, unaonekana ni Yanga. Mwarabu lazima ashinjiwe shingoni. Ehe.
Jezi bana nimeikagua, kwenye zile nyingine kuna maneno ya majina ya wachezaji, lakini hii nimeona Royal Tour Tanzania National Park Rungwe sijui nini.
Alafu unakumbuka ile ya njano nilikwambia kuna hamsa. Eh?
Hamsa ilikuwepo?
Imeandikwa Kichina.
Tano imeandikwa Kichina.
Kwenye ya njano hamsa imeandikwa Kichina, nimekwambia. Chukueni ile jezi mkatranslate.
Kwa pale kuna hamsa.
Kuna
Unawaambiaje watu ambao pengine hawajaukaribia huu uzi?
waje haraka, wakope, wafanyaje, ila waje wawai jezi. Saa 11 zinakuwa sold out. Yeah.
Saa 10
Na moja jezi zote zitakuwa ni sold out.
ila saluti kwa Sheria Ngowi zinapigwa.
Na maua tunampa. Na maua tunampa.
Kwa hiki ambacho kimeendelea.
Ndio.
Mtazamaji wa Ayoma Media, alikuwa tukizungumza na Keilini, lakini hapa hiki ambacho unakiona ni msururu wa mashabiki hawa ambao wamejitokeza hapa kuja kununua uzi mpya Young Africans. Jangwani pamefurika, Jangwani pametapika. Tazama hali ya hewa inavyoonekana hivi sasa, watu ni wengi, mashabiki ni wengi wakiwa wamejitokeza hapa kuja kununua jezi za Young Africans ambazo zimeanza kuuzwa hivi sasa. Leo mashabiki wa Young Africans kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba anaondoka hapa akiwa na uzi wa Yanga, na kesho akiingia uwanjani dhidi ya Al Ahly kila mtu ahakikishe kwamba amevaa uzi wa Young Africans. Mpaka sasa watu wanataja bei ni 70 70 tu kuendelea, na uzi unapatikana hapa Jangwani. Tazama namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, si wa Yanga tu, bila shaka umemshuhudia hapo pia shabiki wa Simba akiwa hapa, naye anasema kwamba amekuja kununua uzi wa rafiki yake, lakini amesema Yanga wanajitahidi kwenye suala la jezi. Watazame mashabiki hawa Kwa namna ambavyo walivyo kwa wingi wao, kila mmoja akiusubiri uzi wa Young Africans kupata kwa namna yake. Wapo hapa watu wakiwa wanahesabu hesabu, maokoto yanahesabiwa kwa ajili ya kununua jezi. Mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza hapa, wadada pia tunawaona wakiwa hapa kwa ajili ya kununua jezi hizo za Young Africans. Tazama vizuri, jua ni kali, lakini mashabiki hawa wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili lao kununua jezi, lakini kila mmoja akimwangalia mwenzake anaondoka na uzi wa namna gani. Mashabiki wapo hapa, wengine wakiwa washajipatia jezi zao, lakini wengine wakiwa bado. Yuko hapa pia shabiki wa Young Africans. Atu, hiki nini kinaendelea hapa?
Nyama za nani, ng'ombe za Simba zile ndo hizi.
Ng'ombe za Simba ziko chache.
Zile ng'ombe za Simba ndo tunazila leo. Ah, si unajua wananchi ni wengi, kwa hiyo kila mtu apate ile ladha ya goli 5, kila mtu aonje.
Na huu ubwabwa vipi?
Si ndio leo tuna nani Mwarabu, si unajua ndo mambo yake pishori pishori nini.
Leo mnamlia biriani mapema.
Eh, tunamlia biriani kesho tunamalizia.
Ah, mbona mapema?
Eh, kesho tunamalizia kahawa kahawa vikokoto.
Wewe uzi umeuona?
Uzi nimeuona na kesho nitauvaa mapema sana.
Unaliwa pilau
Yaani kesho tutatinga vikoi pamoja na jezi zetu.
mapema pale Benjamin.
Mapema pale Benjamin Mkapa.
Sawa, ni mbwembwe hizo za mashabiki wa Yanga ambao wako hapa. Kiufupi tu tuko hapa kuletea taarifa na matukio ambayo yanaendelea hapa, wananchi wakiwa wananunua jezi zao mapema hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niko sambamba na Babu, mimi naitwa Zaina Muhammad.